Daniel Gichumu kutoka eneo la Ruiri anauguza majeraha baada ya kupigwa risasi na watu wanaoaminika kuwa ni maafisa wa polisi wakati wa mgomo wa wahudumu wa matatu. Gichumu anabaini alikuwa anaendelea na shughuli zake za kikazi ila wakati waandamanaji walikuwa wanajaribu kupotea ndiposa akapatwa na risasi japo za raba. Wakili wa Gichumu ameripoti kisa hicho kwa maafisa wa IPOA wanaposubiri haki kupatikana.
Nilishutiwa tu hiyo siku ya maandamano Ruiri nikiwa kwa kazi ya boda on Monday jioni. Nikishutiwa ilikuwa harakati ya watu wakipotea, walikuwa wanapotelea kwenye tulikuwa tunabebea kwa stage. Sasa kwa hiyo watu wakipotea, hapo ndipo nilipatikania hapo, nikashutiwa hapo. Mimi sasa sikujua juu hadi alinipiga akiwa amepita akiwa kwa gari, hakusimama. Ningependa tu haki yangu. Juu bado we niko kwa bado navumilia uchungu ndani. Nilipigwa saba, zilibaki zimebaki tatu.
Because my client was not a threat at all to the safety of anyone, and therefore there was no justification of shooting him and shooting him at close range, because from the medical documents that we've seen, he had 7 rubber bullets in his body. The doctors here at Kiambu Level 5 have been successful in removing 4 bullets, and he's left with 3 projectiles. The matter to IPOA. We reported on the 21st of this month of May 2026, and a file has been opened by IPOA. The file has been forwarded to their investigation department, and investigations have commenced. So we are hoping that they'll get to the bottom of this, and that the policeman who was involved in this barbaric act